Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Mimi jina langu naitwa Ismaili Sabiti Bushiri, ndo ni jina langu kabisa yani.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwetu Kigoma, hapo Kigoma Ujiji ndo nyumbani yani.
Muda mwingi sana wanakuita Diamond Platnumz.
Unajua mwanangu, toka utotoni mimi nilivyozaliwa nilikuwa na miaka kama 12. Kwa kila nikienda sehemu watu wananiambia kaka anamfanana Diamond, Diamond. Sasa nikajiangalia hao navonyoa vipi, yani sielewi. Haya, nikachukua siku moja picha mbili ya Diamond na ya kwangu nikaweka pale, kaona kweli tunafanana. Maana kuna siku moja nilikuwa Dodoma nimesafiri, nikarudi hapa sababu kazi yangu mimi naifanyia hapa Sinza. Nafanya beautician hapa Sinza. Kwa siku ile nirudi kutoka Dodoma, nikarudi siku ya kwanza kufika tu hapa watoto wakaanza kunifuata. Ilikuwa mida ya saa 8:30. Wakaanza kunifuata, Mondi, Diamond, Diamond. Walikuwa kwanza watoto sio watano, wakaenda wakaja wengi sana, wakaitana. Wakaanza Mondi, Mondi, Simba, Simba. Kisa watu wananionaje? Unaona, mimi nikashangaa. Sasa walikuwa wengi sana, yani walikuwa wengi. Alafu unajua hapa babani hapa magari zinapita. Kasema hapa itakuwaje hapa? Unasikia, alafu watoto wa watu wanaweza kupata hata ajali. Na kwao tuimbie, tuimbie, tuimbie. Ndio nikawaimbia. Nilivyoimbia wakarizika, ndio wakaondoka. Hivyo yani.
Uliwaimbia ngoma ipi ya Diamond Platnumz au ni ngoma yako mwenyewe?
Ni ngoma ya Diamond, maana ngoma za Diamond baadhi ya nyimbo zake nyingi, kama nyimbo 3, 4, 5 nishazikalili kichwani naziimba kama anavyoimba Diamond hivyo.
Ngoma ipi ambayo uliimba?
Wimbo ambao niliwaimbia Kanyaga.
Kanyaga Diamond.
Ndio. Mimi nilichagua Kanyaga sababu unajua Kanyaga ni wimbo fulani ambao unaamsha. Ukiwaambia watu wanachangamka. Kwa nilivyoona walikuwa wengi wakaniita, Mondi Mondi, acha niwaambie Kanyaga ili wachangamke na wenyewe hivyo yani.
Wewe unafanya muziki?
Mimi muziki sifanyi muziki, maana muziki sio fani yangu. Ila nikijituma eti nataka hicho kitu. Unajua kila kitu mwanangu, sio eti duniani Diamond alizaliwa anajua muziki, hapana. Alijituma na kajitahidi, Mungu akamsaidia mpaka anajua muziki. Hivyo kuna kitu ambacho huwezi ukijua, ila ukijitahidi kutaka ukijua utakijua. Hivyo.
Wakati ulipowaimbia wale mashabiki ambao walikuita wewe Diamond Platnumz, mapokezi yao yalikuwaje?
Wale watoto walikuwa wengi. Kuna wengine walikuwa wanabishana hapo hapo. Bana huyu ni Mondi mwenyewe, sio yeye, ndo yeye, sio yeye, hapana, huyu ndugu yake, huyu ni pacha yake.
Kama kuna undugu ama vipi? Kwa sababu ukiangalia nyinyi wote ni wa Kigoma, Mondi Kigoma na wewe mwenyewe Kigoma.
Kweli wote wa Kigoma.
Au babu yenu moja nini mzee?
Hapo ndo sijajua, maana nisielewi hapo, sijajua kama kuna undugu fulani, lakini mimi sijui yani hivyo.
Hujajaribu labda kufuatilia kwenye koo ya Diamond Platnumz na koo ya upande wa kwenu?
Mimi mwanangu sweti mimi peke yangu tu nasumbuliwa, mpaka mamangu mzazi anaulizwa sana sana sana, mwanao umemtoa wapi sijui nini, mpeleke kwa babake hivyo. Anakuja kuniambia mwanangu, mbona mimi nikienda sehemu watu wananiambia eti sio wewe sio mwanangu, sio nipeleke kwa baba. Yaani mimi hicho kitu sijakipenda. Nikamwambia mama, sio mwenyewe apata changamoto, hata mimi nishapata hizo changamoto sana. Watu wanafanyisha na Diamond hivyo. Nikiwakaa nawaangalia tu sawa, wanaongea vitu gani hata siwaelewe hivyo yani.
Kwa mpaka mama mzazi wanamsumbua nyumbani kwamba mbona mtoto huyu kama kafanana na Diamond Platnumz.
Sana sana mamangu mpaka sasa hivi ashachukulia kawaida, na mimi ananiambia bana, ukiambiwa hivyo wajibu tu vizuri, waambie sawa tumefanana. Mpaka babake Diamond kaenda kuulizwa kwa nini mfanana mtoto hivyo, wewe mwenyewe anaona.
Baba Diamond katoa kauli gani?
Alisema Mondi, yani mimi kwa kuangalia haraka haraka tunafanana na Mondi sana, lakini pua na midomo yangu yani ndio tufanane. Na nilisema kweli hiyo kawaida, maana kuna mapacha hata wawili wanazaliwa leo, sio wote wanafanana kila kitu, hapana.
Kwa hiyo Baba Diamond alisema kwamba pua yako na mdomo haujafanana na Diamond.
Alisema hivyo.
Baba Diamond.
Baba Diamond yani.
Bwana. Bwana Baba Diamond bwana, eh? Labda hajakuangalia vizuri.
Aliangalia sababu, lakini unajua mwanangu yeye ndo baba yake alimzaa. Lakini watu ndo wanaongea tunafanana hivyo. Tunafanana.
Bwana.
Hivyo.
Labda nyumbani kwenu mpo wangapi?
Familia tupo 7.
Na wewe ndo kijana pekee ambaye umefanana na Diamond Platnumz?
Ndio.
Hao wengine?
Wengine hawafanani, tunafanana nao mimi. Mimi sababu mimi ndugu yao, tunafanana nao mimi. Lakini mimi sasa ndo watu wananifananisha na Diamond hivyo. Lakini mdogo wangu naye wa kiume yupo, wa kiume.
Naye kopi kabisa.
Na yeye tunafanana sana. Yaani kuna watu wakijaga hata sehemu wanatukuta wawili, siku nyingine akitukuta mimi sipo, yupo yule, anajua yule ndo mimi. Kwa mbona kama yule kaka yako au ndo wewe vipi hivyo? Si mimi na mdogo wangu tunafanana hivyo.
Mtazamaji, unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kwa sababu niko na kopi ya mwanamuziki mkubwa kabisa Tanzania Diamond Platnumz. Kwa hiyo komenti yako hapo chini ni muhimu sana. Jamaa anafanana kweli ama anazingua au sio? Kufanana kwako na mwanamuziki mkubwa Tanzania Diamond Platnumz na wewe muziki haufanyi, huoni kwamba utachelewa kutoboa?
Kutoboa mwanangu, za kuambia kitu, ndio maana nikwambia mara ya kwanza, kitu ambacho Mungu kashapanga mwanadamu hawezi kupangua. Kama Mungu ashapanga kitu kiwe hivyo na kitakuwa hivyo hivyo. Kama Mungu aliandika nitapanga, yani mimi nitatoboa mwaka huu, ni mapenzi ya Allah. Kama hajaandika eti sijui atasubiri, ni Mungu akipanga ndio hivyo. Mimi sina usemi hapo, Mungu mapenzi yake hivyo yani.
Wangapi ambao sasa hivi wamekupa comment kwamba wewe jamaa kama unazingua hivi eh?
Ni wengi sana. Kuna wengine wanakubali kabisa tunafanana na Diamond, na kuna wengine wanakataa, wanasema hatufanani, na kuna wengine wanasema sijui ni Diamond mwenyewe anafanya kiki, sijui eti watu waone vile ni Mondi mwenyewe. Lakini mimi naongea hapa sasa hivi, mimi sio Diamond, mimi tunafanana tu na Diamond hivyo.
Kufanana na mwanamuziki Diamond Platnumz, wewe unakutumiaje?
Kufanana na Diamond nachukulia tu kawaida. Nafurahi sababu Diamond sio mwizi. Diamond ni mtu ana akili zake timamu, anapambana, anafanya kazi, Mungu anamsaidia, anapata hela. Ila ingekuwa eti Diamond ni mtu mbaya, mwizi, ana sifa mbaya kwa jamii, singekubali kufananishwa naye.
Umefanya jitihada gani kumtafuta mwanamuziki Diamond Platnumz mpaka dakika hii?
Sijafanya jitihada zozote, lakini Mondi kwa sasa hivi, yaani Mondi ninavyomkubali nampenda. Yaani popote pale akiwa Mondi anahudhuria kitu au anaenda sehemu kumbe fulani, pote nitakuwa naenda tu, sababu ni mtu ambaye namkubali. Lazima niende mpaka ipo siku Mungu atasaidia, nitakutana naye live Mondi.
E bwana, wewe kama kopi ya Diamond Platnumz una lipi la kuzungumza kwa wale ambao wanasema kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz jamaa kama anatumia mzizi hivi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Hao watu nitawaambia kwamba hiyo ni mapenzi ya Mungu tu, na jamaa anajituma. Anajituma ndo maana anaendelea mbele. So kila kitu utafanya hapa duniani eti sijui ni dawa, sijui anafanya hivi, hapana. Vyote ambavyo vinafanyikana hapa duniani ni mapenzi ya Mungu. Mungu ndo kamjalia, kamchagua, kampa nyota yake, anapambana. Hata watu wengine ni majungu tu, watu wanaongea kuna kule mara anafanya hivi, hapana. Mondi anajua.
Mimi nataka bana utoboe siri, warembo wangapi ambao wanakujia kwa siku? Warembo.
Wanawake wengi tu, wengi zaidi ya watatu wanne, ila ndio hivyo nilikwambia, ni sasa hivi sitaki mahusiano na mwanamke, maana nilikuwa na mwanamke wangu hivyo mmoja hivyo, yani sasa hivi sipo naye, nipo single yani.
Mtazamaji, unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kwa sababu niko na kopi ya mwanamuziki mkubwa kabisa Tanzania Diamond Platnumz. Kwa hiyo komenti yako hapo chini ni muhimu sana. Jamaa anafanana kweli ama anazingua au sio?
Hata nywele hivi mnaona leo nywele, baadhi ya siku mtaona nasuka kama Mondi hivyo.
Dai bwana, ni jambo kubwa sana.
Namshukuru Mungu sababu Mungu ndo kapanga iwe hivyo na imekuwa hivyo.
Ni kweli jamaa, ukimwangalia ukimchunguza vizuri bwana ni Diamond Platnumz kabisa, kopi kabisa yenyewe kabisa. Bwana mzee, kwanza miwani shilingi ngapi?
Ai, miwani bei ya kawaida tu.
Bei ya kawaida.
Bei ya kawaida tu. Zinauzwa sehemu nyingi Kariakoo, wapi, bei ya kawaida.
Ndio unatupia babu.
Namshukuru Mungu sababu napata kidogo hicho kinanitosha. Nafanya kitu kama Diamond yani hivyo.
Unatumia nguvu kiasi gani kuweza kujiintroduce kwamba wewe ni kopi ya Diamond Platnumz?
Mimi unajua yani kuna siku ambayo napata kipato changu kidogo tu, sio tena nafanya kazi napata hela sana, hapana. Kazi tu ya kawaida, lakini nikipata hela nipo radhi nijibane ili ninunue kitu ambacho Diamond anacho na mimi niwe nacho. Mfano akivaa nguo mpya ambayo natoka mpya, hata ikiwa nauzwa laki ngapi, natakiwa na mimi nijibane ili na mimi nikainunue niwe kama Mondi, sababu ni mtu ambaye natokea tu kumkubali hivyo yani.
Kwa sababu tumeona mwanamuziki Diamond Platnumz ni mwanamuziki pekee ambaye anatupia pamba kali. Kwa hiyo unaona unafuata nyao zake, au sio?
Lazima nifuate hivyo sababu mimi nakwambia mara ya kwanza watu walikuwa wananifanyisha staki. Ila sasa hivi nimekubali kuwa kama yeye, nitakuwa kama yeye.
Bwana, watazamaji wangependa kufahamu labda kwenye social media, kuna Instagram, kuna Facebook, labda unaweza akakupataje mzee?
Kwenye Insta utaandika official_Pachamondi, yani Pachamondi unaandika gisi ilivyo yani. Mondi kabisa unaweka na i mwisho, hapo ndo utanipata Instagram.
Bwana Instagram bwana Pacha Mondi, labda Facebook, Twitter huko nini upo?
Huko kote nipo, ukiandika tu Pachamondi utanipata, Pachamondi yani.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania